Bado nitarudia na nitafanya tena. Unajua niwaambie, hata hii kelele mnaona kelele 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 kidogo kidogo hii. Hiyo kelele wanapiga kelele kwa sababu ati wanasema ati wanataka kuni distract. Ati mimi peke yangu ndio nafanya kazi Kapseret. Uasin Gishu hii mara nimeshikilia koti moja. So hii mtu atatuumiza hapo mbele. Sasa ati tukifanya kazi watataka kuni distract. I want to tell them you will not distract me. Nitafanya kazi kulingana na mawazo yangu na roho yangu na akili na mwili yangu. Huwezi kuniletea hiyo ati hiyo maneno kidogo kidogo, so usiwe na wasiwasi. Mimi nataka niwahakikishie kila mtu afanye bidii. Kila mtu afanye kazi. Mwenye alipata kwa ile empowerment ya juzi ashukuru Mwenyezi Mungu. Mwenye hakupata atapata kesho. Mwenye hakupata atapata kesho, atapata siku nyingine. Na mwenye alipata hata juzi, jirani yake amepata. Ninyi kuna unajua ukipata watu wengi wamepata. Na ndio mimi nasemanga hata kwa familia yako. Omba Mungu watoto wako wengi wapate kazi, wapate pesa. Usitake mtu mmoja apate. So hata kwa sisi wote najua si watu wote walipata. Lakini wale walipata tushukuru Mungu. Si ni kweli jamani? Mimi niwaulize watu wa bodaboda. Ule mama mboga tulimpatia shilingi 10,000. Kwa sababu tulichukua data ya Kapseret mzima. Na tukapeana 28 million shillings kwa mama mboga. Ule mama mboga alikuwa anauza mboga ya shilingi 3,000. Tumempatia shilingi 10,000. Hiyo mtu atakuwa atasema again. Ile boda boda mlikuwa naye ilikuwa tuseme 5. Tumeongeza ingine 3 kwa kila station. Mtakuwa the same. So mimi nataka niwaombe. Unajua shida ya watu wengi ni wivu. Wivu ndio inasumbua watu wengi.